Petro akalindwa gerezani, nalo la kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kunitazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunazidi kunyenyekea miguuni pako tukikurudishia shukurani kwa ajili ya ukuu wako. Mungu wangu, ninapoenda kunena na watu wako, naomba nisionekane, lakini Mungu wangu upate kuonekana kupitia hili neno. Unitumie tu kama chombo ili niwe kipaza sauti kwa njia yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Sauti, sauti, sauti inalia. Sauti, sauti, sauti inalia. Tengeneza, tengeneza moyo. Tengeneza, tengeneza moyo. Mpe Yesu moyo, mpe Yesu moyo, mpe Yesu moyo. Kuna sauti ya mtu aliaye nyikani, kuna sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Palipo na bonde na maneno ninyoshe, palipo na mlima wa kiburi ushushe. Itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Palipo na bonde na maneno ninyoshe, palipo na mlima wa kiburi ushushe. Itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana.
Asanteni sana wanakwaya, tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Nipungie tu mkono kama unaniona na uextend a high five kwa jirani na high 10, high five na high 10. High 10 ni mikono mbili na high five. Asante sana na Bwana awabariki. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo na hata kuweza kunileta mahali hapa ili niwe mhubiri wa siku ya leo. Mchungaji, asante ni kwa sababu ya nafasi hii. Najua ya kwamba wakati wa ushirika mtakatifu nakuwa ni mchungaji wa parokia, lakini aliona ni vyema aweze kunipa nafasi hii. Bwana asifiwe. Kwa wageni, kwa sababu nimeona tuna mgeni kutoka Pwani. Kirudi kule upeleke salamu zetu, na kama pia unabaki uwe tayari na ujisikie kuwa nasi. Tunapenda wageni. Na Mungu muimbia wimbo ya kukaribisha wageni. Bwana kwaya, ile wimbo.
Karibu wageni wetu, karibu we.
Yes.
Karibu wageni wetu, karibu we.
Karibu wageni wetu, karibu we.
Karibu wageni wetu, karibu we.
Karibu Saint Mark, karibu we.
Karibu wageni wetu, karibu we.
Karibu Saint Mark, karibu we.
Makofi kidogo.
Karibu Saint Mark, karibu we.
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 Na mwenyako karibu amkaribishe tena. Kuna jirani yake hapo kutoka Mombasani. Twaomba umsalimu na umkaribishe. Hivyo ndio tunakaribisha wageni. Ni ile kwaya walikuwa excited last week mpaka wanasahau. Bwana Jina mimi naitwa Reverend Captain Eunice Nyambura. Nimelelewa katika hili kanisa, nikafanya kazi hapa, na Bwana akaona ni vyema nitolewe kwenye hii hema nipelekwe kwa hema ingine, ni kwa ajili ya utukufu wake. Ni kwa sababu kwa nguvu zangu mimi mwenyewe siwezi, lakini Bwana akaona ni vyema anitoe hapa anipeleke kwingine. Na huenda watu wanajiuliza mara mingi, mbona watu wetu wakiordainiwa wanapotea na wanaenda kanisa zingine? Ni kwa sababu mara mingi huwezi ordainiwa na uhudumu kanisa lako, si ni kweli? Si mnaona hata mchungaji pia ako hapa, pia yako na parish, lakini inastahili mtu apelekwe mahali pengine ndio pia huduma yako ipatikane pale. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina nilikuwa nimesema, na zaidi ya yote nimeokoka na nampenda Bwana. Sijajuta ni kwa nini nilimpokea Yesu, ni kwa sababu amezidi kuwa mwema na hata mwaminifu. Wema na fadhili zake zimezidi kunizingira kila mara na kila wakati. Ndio maana niko na ushuhuda mpya kusema ya kwamba Bwana anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Umeahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe uliye mwaminifu siku zote, ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Kwa hivyo nazidi kuweka imani kwa Bwana, na pia ni pendo langu pia sisi wote tuzidi kuweka imani yetu kwa huyu Bwana. Kwa hivyo ningependa kushirikiana nanyi katika somo la pili ambalo lilitoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Na wanafunzi wa TE na wanathiolojia wengine ambao wako hapa ambao wamesoma Biblia zaidi, tunafahamu ya kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa na Daktari Luka ama Luke. Na wakati ambapo alikuwa anakiandika, alikuwa na malengo fulani. Ama wewe pia ukiandika kitu lazima uwe na lengo fulani. Na lengo la Luka, alitaka kukuza kanisa ambazo zilikuwa ndogo ama kanisa mpya ambazo zilikuwa zimeipuka. Kumbuka ya kwamba hiki kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho kinakuja after the gospel ama vitabu vya Injili. Na Luka akaona ni kwamba aandikie makanisa mpya kazi ambayo inastahili wafanye. Na baadhi ya watu ambao walikuwa wanaeneza Injili ya Yesu Kristo ni wanafunzi wa Yesu. Na akaona ni vyema pia atueleze jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi. Na zaidi ya yote hakutaka kuona makanisa yakianguka ama yakikwama. Hiyo ilikuwa lengo kuu, kuandikia na kuwahimiza waendeleze Injili ya Bwana. Na zaidi ya yote, it was all about the Great Commission. Great Commission sijui nitaiitaje na Kizungu, lakini ni ile ambayo Yesu aliambia wanafunzi wake, enendeni mkahubiri Injili kwa mataifa yote. Na hiyo ndio ilikuwa malengo ya huyu Daktari Luka alipokuwa anaandika hiki kitabu. Na nilipokuwa nafikiria hiki kitabu, hasa hiyo sura ya 12, nilikuja na aina tofauti ya watu. Na nilikuja na vikundi vitatu ambazo ningependa tujifunze siku ya leo. Na kikundi cha kwanza ni kikundi cha Herode. Jews wanaitwaje na Kiswahili? Wayahudi. Yes, Herode na Wayahudi. Hilo ndilo kundi la kwanza. Kundi la pili ni disciples ama wanafunzi wa Yesu. Nao wanafunzi Mmoja wao alikuwa Petero, mwingine akakuwa Yohana na mwingine akakuwa Yakobo. That is Peter, John and James. Na ya tatu ikawa ni Mary na Roda. Kwa hivyo kuna aina ngapi ya watu? Tatu. Kwanza ni Herode na Wayahudi, ya pili ni wanafunzi wa Yesu, na ya tatu ni hawa wamama wawili ambao wanaitwa Maria na Roda. Na wakati nasema kuhusu Maria, si ati nasema ni mama yangu, although pia mama yangu pia anaweza kuwa Maria, si ndio? Kwa hivyo hawa ni wamama wawili ambao na wamama wengine ambao waliungana kueneza injili ya Yesu. Na nikajiuliza ni kichwa gani mwafaka ambao tunaweza kupea somo letu la leo. Na nikawaza, nikaona ya kwamba itakuja kama swali ambao kila mtu atafakari aone kama anaweza. Na in English inasema ya kwamba who will stand in the gap? Praise the Lord. Ni nani atasimama kwenye pengo? Na mnikubalie nianze na huyu Herode na hawa Wayahudi. Herode alikuwa mfalme, na alikuwa mfalme ambao alikuwa amesikika sana. Na huu ufalme wake alikuwa amerithi kutoka kwa babu yake. Lakini Herode ni wale watu ambao hawakutaka kusikia wengine. Ni kiongozi ambao alikuwa anatumia kifua. Ni kiongozi ambao alijiona ni yeye peke yake anafaa. Ni kiongozi ambao alikuwa lengo lake kuu ilikuwa ni kuangamiza Wakristo ambao walikuwa wanaeneza injili ya Bwana. Na akasema ya kwamba ndio hii injili isiendelee. Huyu Mungu ambao watu wanamwabudu amepata sifa zaidi. Nataka kumaliza hawa watu wote ambao wanaendeleza injili ili waabudu Mungu ambao naabudu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ni mfalme ambao anaabudu miungu mingine. Lakini akasema jinsi ya kumaliza hawa watu, nitawamaliza kwa aina mbili. Nitakuwa na waua, na ya pili nitakuwa na wakamata na kuwapeleka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na akaua Yakobo ambao ni James, na maandiko inasema ya kwamba alimumaliza kwa upanga na Yakobo akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko na Wakristo ambao kazi yao ni kuua talanta za watu wengine. Sijui kama tuko na Wakristo ambao kazi yao ni kuua yani the manifesto ya kanisa. Sijui kama tuko na Wakristo kama Herode ambao kazi yao ni kuua wale wengine akiona wanaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuko na watu ambao wakiona kundi linanawiri vizuri lazima ingilie kati au kundi limefanya nini? Limeanguka. Akiona wamama wanaendelea vizuri inamuuma ndani kwa ndani, anasema lazima nitafanya juu chini nilete hii kanisa chini. Na hiyo ndio ilikuwa kazi ya Herode. Bwana Yesu asifiwe. Wazee mko? Wazee tuko? Mjue ya kwamba kuna Maherode ambao wakiona kazi yenu inaendelea vizuri sana, wanasema ya kwamba lazima tutaleta hili kundi chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa familia pia hawakosi. Wanakutana kwa vyumba vidogo vidogo wakisema hii familia imenawiri sana, nitatumia mmoja wao ili apate kumaliza familia. Unapata kwamba anachukua watoto ama anachukua baba ama anachukua mama na familia inaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya Herode. Nasikia kuna wimbo ambao unaimba ya kwamba oh, kuna Ya kwamba tukiwa na hao Herode, ni nani atasimama kwenye pengo? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba Herode alikuwa na group ambao walikuwa na Wayahudi. Ati akiua, akifanya jambo fulani, au ndio wa kwanza kumpigia makofi na kumwambia ya kwamba endelea, unafanya vizuri sana. Hata kanisani tuko na wale watu wenye wana act behind the scene. Bwana Yesu asifiwe. Wanakusukuma tu, enda, hawataki kuonekana, lakini jambo likitokea, hao ndio wa kwanza kushangilia jinsi ambavyo umeanguka. Ishindwe sana, muaibike katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo roho ya Herode tunaikemea katika jina la Yesu. Wanakwaya hapo wamehubiri kwa wimbo wakisema ya kwamba kuna mfalme ambao aliandikiwa mene mene tekeli. Alikuwa ameangamiza watu wa Mungu, lakini akaambiwa ya kwamba siku zako za kutawala zimefanya nini? Zimekwisha. Kwa hivyo hata nyinyi adui, nyinyi ambao mnatupigania, nyinyi ambao mtaki kuona tukiendelea mbele, your days are numbered. Bwana Yesu asifiwe. Your days are numbered. Kwa sababu kuna kundi kama ya Wayahudi. Nasikia Wayahudi, yani mfalme alikuwa anafanya hiyo kazi ndiye please nani? Wayahudi. We wakati unafanya jambo uko na lengo fulani ya kufurahisha nani? Kufurahisha Mungu ama kufurahisha binadamu? Herode lengo lake ilikuwa uwe watu ili apate kusifiwa na Wayahudi. Usitamani sifa ya binadamu. Upendo wake utaishia kaburini. Lakini Yesu upendo wake ni wa milele, ni wa milele na milele. Herode, tulifika verse 18. Ukiendelea kusoma hapo, Herode alifika mahali hata watu wake hawakuweza kumusikia. Na Herode, maandiko inasema ya kwamba alitandikwa na malaika wa Mungu, akakufa na akakuliwa na worms. Mimi sijui worms zinaitwa aje na Kiswahili. You can imagine the state how he died. A king anakuliwa na wadudu ni kwa sababu aliangamiza kanisa la Mungu. Kwa hivyo kama uko na unapanga kuangamiza kanisa la Mungu, sasa wewe sijui utakufa namna gani? Na Biblia kumbuka inasema ya kwamba you are supposed to die honorably. Na hata wakati wa kuzikwa, uzikwe honorably. Usikufe hivi hivi kifo ya ujinga ujinga. Die honorably. Huyo ni Herode na Wayahudi. Kazi yao ni kumalizana. Kazi yao ni kumake sure umeisha na umemalizwa. Na kuja kwa kundi la pili. Kwa kundi la pili, wanafunzi wa Yesu. Na hao wanafunzi, kumbuka kuna Peter, kuna James na kuna John. James ameuliwa, amekufa. Sasa Herode amekuja kwa Peter. Na Peter alipotaka kukamatwa, walimeenda mpaka nyumbani na wakamshika. Na maandiko inasema ya kwamba alitumiwa polisi. Hakushikwa tu hivi hivi, alitumiwa polisi. Na kando na polisi akatumiwa soja, wanaitwaje? Walinzi, na akatumiwa soja. So wakati Petro alikuwa anapelekwa jela, alipelekwa kama president. Okay. Sababu alikuwa amezingirwa. Alikuwa amezingirwa na hao watu wote. Mtafanya mahesabu muone, walikuwa wengi sana. Wakamshika na wakampeleka kwenye gerezani. Na Petro hakujibu, alinyamaza tu na akaenda akafungiwa. Na hata kwa mahali alikuwa amefungiwa, kwa mlango kulikuwa na polisi, kwa gate kulikuwa na polisi, na mahali pia alikuwa amefungiwa kulikuwa na askari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro hakujibu neno lolote, alinyamaza tu. Na Biblia inasema ya kwamba Petro alinyamaza hadi usiku wa manane, usingizi ukamshika na akalala. Lakini alipokuwa akilala, kuna kundi ambalo lilikuwa Ambao unajua. Mimi last year wakati nilikuwa naordiniwa, I'm giving you my true story. Last year ndio niliordiniwa kama deacon. Kuna mtu tu na ni wa hapa, wanatembea tu, wanatembea tu, yaani sijui sio nilikuwa nimevishwa sura mpya ama nini, hawakunigundua. Wanaongea tu, Nyambura anaenda kuordiniwa. Huyo tunajua ni anti yake ule mchungaji mwenye amemtetea kutoka Nairobi ndiye akuwe ordained. Na ni last year. My aunt died when? 2021. Yaani kuna sengenyo mpaka mtu mwenye ako kwa kaburi. Nikasema tu Mungu wasaidie, sababu hawajui. Mimi ni maombi ilinipigania. Hakuna mtu nilienda kuongelesha, ni maombi ya Wakristo ilinipigania. Kama Petro si maombi hangetoka kwenye jela. Petero alinyamaza na akasema ya kwamba sitawaambia kitu, sitajitetea, nataka mtetezi wangu anitetee. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Pia wewe mtetezi wako yu hai. Haijalishi ni shida gani ambayo unapitia, haijalishi ni jela gani ambayo umefungwa, haijalishi ni mapingu ngapi ambazo umefungwa, mtetezi wako yu hai na atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa amelala, kuna watu mahali wanamuombea, yaani wamejifungia tu mahali wanaomba. Lakini Petro, maandishi inasema ya kwamba mwangaza uliingia kwa chumba ambacho alikuwa amelala, and it struck him, na akashtuka. Kulikuwa usiku, akafikiri ni mchana, lakini ilikuwa malaika wa Mungu. Akamwambia ya kwamba Petro, najua umeangamizwa. Petro, najua unaenda kuuliwa kesho. Petro, your verdict is about to be taken, but trust in God. Bwana Yesu asifiwe. Niko na wewe. Sijaingia jela, lakini nasikia mnatolewa mshipi na nini ingine. Kwani mumeienda? Mumeienda? Mko na wenzenu huko? Wakitoka wanaambia vile mko. Okay, ni vizuri. So Petro alikuwa katika hiyo hali tatanishi, akingoja kesho yake anauliwa. Lakini malaika akakuja akamwambia, Petro, tafadhali vaa viatu, vaa mshipi wako, naenda kukutoa. Maandishi inasema ya kwamba aliona ni kama video, ni kama Petro akaamuka. Ati hata venye aliamuka hajui. Maandishi inasema ni kama kwamba aliona ako kwa dream. Ati alipofika kwenye lango, mstari wa 12 inasema ya kwamba kumbe ni watu ambao walikuwa wananiombea. Na nguvu za Mungu zikamuelekeza mpaka chumba ambacho watu walikuwa wanamuombea. Kugonga tu mlango, hodi. Kuna dada anaitwa Roda. Tuko na Roda hapa. Kuna dada ambaye anaitwa Roda. Roda akasikia tu sauti. Kusikia sauti akakimbia akaambia wenzake, yule ambao tulikuwa tunaombea ametolewa. Na ni Petro na nasikia sauti. Wengine wakamwambia, wewe umerukwa na wazimu wewe. Utatuambia nini mtu mwenye alikuwa kwa jela? Nakwambia baraka za Mungu zitakubariki mpaka watu waone kama umeruka kichwa. Lakini ni baraka za Mungu. Basi wakarejoice na wakafurahi. Na Petro akajipiga kifua akajiambia ya kwamba kumbe kuna watu ambao walikuwa wameniombea na walisimama kwenye pengo. Mchana wa leo, uko tayari kusimama kwenye pengo? Uko tayari kuombea mwenzako? Uko tayari kumsaidia? Ama utakuwa kama wale Mafarisayo ambao walifurahia kushikwa kwa Yesu? Mungu atusaidie sana. Na maadui Mafarisayo tunataka kuwadediketia wimbo wa Mika 7 Ambao unasema ya kwamba usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. Bwana hataacha tuangamie. Haijalishi ekonomi inasema nini, Bwana hataacha tuangamie. Haijalishi kama umeachwa na familia yako, Bwana hataacha tuangamie. Mungu atatutumia malaika ambao watatutoa kwenye pingu na watatutoa kwenye jela. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kwenye shida ndugu, niombee. Ndoa yangu imevunjika, wewe niombee. Biashara haina faida, niombee. Nikikawia kupata mtoto, niombee. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama. Siwambie jirani yako. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Haijalishi kama biashara imeenda chini. Saizi watu wanasema mambo haiendi, lakini kwa Mungu mambo yanaenda. Ni kwa sababu tumetumiwa malaika. Na hilo kundi la tatu na la mwisho ni la dada Mary na dada Rhoda, ambao kazi yao ni kuomba. Kazi yao kuu ilikuwa ni kuomba. Si Psalms 31 verse 10 tumeambiwa jinsi ambavyo mwanamke bomba anastahili kukua. Kazi yake ni kuomba na kuamka mapema. Kwa hivyo acha tusimame kwenye pengo. Haijalishi ni mambo ngapi ambayo unapitia. Hakuna jambo ambalo lililo gumu kwa Mungu. Hakuna jiwe ambalo Mungu hawezi kuyeyusha. Hakuna shida ambayo Mungu hawezi kuitoa. Jitie nguvu. Jipe matumaini. Jua ya kwamba kuna kesho. Na mipango ambayo Mungu ako nayo sio kutuangamiza. It is to give us a future and a hope. Kwa hivyo kesho yetu ni nzuri kuliko leo. Nataka tutafakari. Uangalie tu maisha yako, uone ni wapi ambapo shetani amekushikia. Na unaona kana kwamba ameweza kukufunga. Tunataka tuitishe malaika kutoka juu mbinguni aweze kutufungua katika hizo minyororo. Ni kwa sababu Mungu ni muweza na anaweza yote. Kwa hivyo tusimame, munipee tu worship chorus tuweze kusimama, utafakari tu maisha yako, hata kama uli backslide, this is the right time. Tuko na Mungu wa mara ya pili. We have God of another chance. A God who can give us a new chapter. A God who can heal us. A God who can cure our diseases. Tupate tu worship.
Sisi wana wako tunakulilia.
Anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu.
Between you and your God. Kuja tu mbele tuombe na wewe ili Mungu atutoe katika hiyo jela. Just take a step of faith.
Anatosha Yesu, anatosha, anatosha Yesu, anatosha, anatosha Yesu.
Anawe. Please, kama huu ujumbe umekufikia na unahisi kana kwamba unahitaji maombi, unaona kana kwamba umefika mwisho, mbele nyuma hakuna mahali pa kuenda, huu ni wakati wako wa kuja mbele ili tuweze kukuombea. Usiogope jirani yako. Siku ya hukumu utakuwa wewe peke yako. Tafadhali chukua hatua na uje mbele ili tuweze kuomba na wewe.
Oh, the blood of Jesus.
Thank you so much.
Oh,
Usiogope.
of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes white.
Kanisa tuombe.
Na damu
Ya Yesu.
Yesu,
Ya Yesu.
Yesu.
Usiogope tafadhali. Mungu anakuita kupitia kipaza hiki cha sauti. Tafadhali kuja mbele.
Kusafisha kabisa na nguvu za shetani
Zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Ndio maana tunaimba
Haleluya, ndio maana tunaimba haleluya,
ndio maana tunaimba haleluya,
asifiwe Mwokozi.
Kanisa, tunyoshe mikono mbele tunapoombea wapendwa hawa, kwa maana tumeambiwa sisi ndio tunastahili kujaza pengo kupitia kwa maombi. Naamini ya kwamba kupitia maombi yetu watu hawa watainuliwa mara tena. Watu hawa watatolewa kiwango kimoja hadi kingine. Watu hawa Mungu wangu ataweza kuwatumia malaika ili waweze kueneza na injili ya Mungu. Kwa hivyo tuzidi kuomba ni kwa sababu ya wapendwa hawa. Oh, asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu ambao unaketi mahali patakatifu juu mbinguni, umetuambia ya kwamba kupitia kwa maandiko ya kwamba uliweza kutoa Petro katika gereza, Mungu wangu, na watumishi wako ambao wako hapa wamepiga magoti, wanahitaji kufunguliwa katika njia tofauti, Mungu wangu, na jinsi ambavyo ulituma malaika kutoka juu mbinguni, ndio tunakuomba ya kwamba Mfalme uwape kila mmoja wao malaika wao. Unajua na matatizo na changamoto ambazo waliko nazo, Mungu wangu, upate kuwainua kwa sababu Baba wewe ni mwema. Na ikiwa kuna mmoja ambaye amegandamizwa na shetani, tunaomba ya kwamba Baba uweze kumfungulia ukurasa mpya na uweze kumuinua mara tena, Mungu wangu. Ni kwa sababu ulitendea Petro, tunaamini pia wapendwa hawa utaweza kuwatendea, Mungu wangu. Wainue mara tena Baba, wasamehe dhambi zao Mungu wangu, waelekeze kulingana na njia zako Mungu wangu, na tunaamini ya kwamba watakuwa na ushuhuda mpya ya kwamba Baba umewatoa mbali Mungu wangu. Na ikiwa kuna jambo ambao walitenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba msamaha Mungu wangu, ya kwamba upate kuwasamehe Mungu wangu, wapate kibali machoni Mungu wangu, tusaidie ili tuweze kusimama kwenye pengo, ili tuzidi kuomba na hata na kuombea kanisa. Mungu wangu, asante Mfalme, ni kwa sababu ya neno lako ambalo limetukumbusha ya kwamba utatuinua mara tena, utatubariki mara tena. Mungu wangu, utatufungulia biashara zetu tena, utarejesha familia zetu mara tena. Mungu wangu, tunawainua wapendwa hawa na tunawaachilia mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana, mbarikiwe,